Na hii Rorya tutaijenga sisi kama wana Rorya. Hamna mtu mwingine atakayejenga Rorya. Tusidanganyike mtu kuja kuturubuni. Wabunge Oyombe alifanya miaka 15. Akaja Sarungi akafanya miaka 10. Amekuja ndugu yetu Lakaira amepiga 10. Lakini leo hii kwa sababu tumepata kijana anayefungua njia za Rorya, mimi kwa akili zangu timamu naona tumpe hata miaka 20. Jafari anafaa na tumuongeze Jafari mingine na tumuombe uzima Jafari azidi kupiga kazi.
Maendeleo tumepata sana. Moja, tumefanikiwa kupata daraja la kisasa sana, madaraja Mto Mori na Mto wa Mai. Ukanda huo wote tulikuwa na shida. Zamani hizo za Otola tulikuwa tuwezi tukaomba tukapewa. Lakini pia tukapata umeme vijiji vyote vitano. Tumejengewa madarasa ya kutosha kabisa kwenye maeneo yetu.
Ndugu zangu wanakogaja, mimi siku zote nimekuwa nikisema Mwenyezi Mungu ametupa mbunge. Toka nizaliwe ndani ya wilaya ya Rorya sijawahi kumuona mbunge aliyeiwakilisha Rorya ipasavyo kama kijana wetu Jafari Wambura Chege. Walikuja wabunge wengi waliopita, lakini safari hii Rorya Mungu ametupa lulu. Tumepata mbunge aliyefungua Rorya ikafahamika kimataifa na kitaifa. Tumempata mbunge anayesemea Rorya. Tumempata mbunge anayetetea wana Rorya kwa ujumla bila ubaguzi. Mimi kama diwani niko pale ndani ya halmashauri. Hamna kata yoyote ile, hamna kijiji chochote kile ambacho kijana wa watu, mtoto wa maskini Jafari Wambura Chege hajawahi kukigusa. Safari hii wana Rorya, miaka yote tumekuwa tukipata hati chafu ndani ya wilaya yetu ya Rorya. Lakini kwa awamu tatu hizi za kijana wetu Jafari Wambura Chege, Rorya tumepata hati safi. Wana Rorya tuna kila sababu ya kumsapoti kijana wetu Jafari Wambura Chege. Nafikiri watu wengi mmekuwa mkifuatilia hata bunge. Ukiangalia ile mic ya Rorya pale bungeni ilikuwa imejaa kutu. Kile kiti cha Rorya cha mbunge wa Rorya kilikuwa kimejaa mbui. Lakini kijana wetu Jafari Wambura Chege leo ile mic inanguruma na kile kiti kinang'aa kwa ajili ya jina la Rorya. Ndugu zangu, tuna mbunge. Tusijidanganywe, tusipotoshwe. Mimi najua wanakogaja ni watu wenye akili na watu wanaoelewa. Leo hii sidhani kama nyie na akili zenu timamu mtu anakuja mbele yenu kuwa anawaletea mtu. Najua mnaangalia, mna macho, mna masikio na kuona pia mnaona mema yanayofanywa na kijana wetu Jafari Wambura Chege. Ndiye mbunge pekee ambaye hana ukanda, hana ukabila, yani yeye Rorya yote ni yake, maendeleo anayapeleka kila kona. Wana Rorya, tuna kila sababu ya kumwombea kijana wetu Jafari Wambura Chege, kumshika mkono na kumwombea mbele ya Mwenyezi Mungu, maadui zake na wabaya wake wanaofuatilia waweze wakashindwa kwa maslahi mapana ya wana Rorya. Ndugu zangu, hii Rorya ni ya kwetu sisi, na hii Rorya tutaijenga sisi kama wana Rorya. Hamna mtu mwingine atakayejenga Rorya. Tusidanganyike mtu kuja kuturubuni. Wabunge Oyombe alifanya miaka 15. Akaja Sarungi akafanya miaka 10. Amekuja ndugu yetu Lakaira amepiga 10. Lakini leo hii kwa sababu tumepata kijana anayefungua njia za Rorya, mimi kwa akili zangu timamu naona tumpe hata miaka 20. Jafari anafaa na tumuongeze Jafari mingine na tumuombe uzima Jafari azidi kupiga kazi. Sawa ndugu zangu wanakogaja.
Nilikuwa huko na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tulikuwa na ndugu yenu hapa, na niseme tu wazi kwamba zamani hizo tulikuwa kama Otola. Nani anafahamu Otola? Yaani bisi. Bisi huwa ni tamu sana mdomoni, lakini hata ukila gunia nzima huwezi ukashiba. Utakunywa tu maji bure, lakini haushibi. Sasa sisi 2015 kuja.
20 kwa maneno tulikuwa watamu sana, lakini kwa maendeleo tulikuwa kama fisi, hakuna kusibisha chochote. Mimi kwa udiwani wangu huo niliona wananchi wangu wa Kirogo hawanufaiki kwa chochote. Nilichoropoka huko nikasema, Mungu nisaidie 2020 kwenda 25 nijiunge na Chama cha Mapinduzi. Baada ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi, maendeleo yaliyotokana waliopata wanakirogo kupitia Chama cha Mapinduzi, hasa kwa kuwa karibu na mbunge Jafari Wambura Chege, kwa kuwa karibu na Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuwa karibu na mwenyekiti wa chama Owen Ongujo mwenyewe, maendeleo tumepata sana. Moja, tumefanikiwa kupata daraja la kisasa sana, madaraja Mto Mori na Mto wa Maya. Ukanda huo wote tulikuwa na shida zamani hizo za Otola, tulikuwa tuwezi tukaomba tukapewa, lakini pia tukapata umeme vijiji vyote vitano. Tumejengewa madarasa ya kutosha kabisa kwenye maeneo yetu. Tumepata miundombinu ya barabara katika maeneo yetu, lakini pia tumepata uwezesho kwa ajili ya uanzilishi wa ujenzi wa zahanati. Tumeanza kuona matunda mengi na mema ndani ya kata yetu. Ni kwa sababu gani? Nimeambatana na mtu muhimu. Zamani hizo mimi sikuwa hata na namba za mbunge, lakini pia hata wale ambao tulikuwa nao hawakuwa na namba za mbunge. Moja, tulijengewa mekanizmu fulani kwamba sisi wa upinzani tusisalimiane na wanachama cha Mapinduzi, lakini kumbe maendeleo hayapo huko kwetu, yako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa niwaambie, sisi tuna mwenyekiti wa chama anaitwa Ngujo Wakbari. Hawezi hata siku na moja akatamani kugombea udiwani kata anayotokea. Huyo ni kwa sababu tumemchagua mwenyekiti mzuri. Lakini vyama hivyo wenye viti wa wilaya wanaochagua wanatamani hata wagombee tena vitongoji. Hicho ndo unajaribu kuuliza, tumechagua mwenyekiti wa wilaya au tumechagua mwenyekiti mwingine wa kugombea mwenyekiti wa kitongoji? Utachaguaje mwenyekiti wa wilaya alafu anatamani tena nafasi ndogo ndogo, mwenyekiti wa kitongoji, kijiji, mpaka udiwani anatamani tena avutane na nyie tena hapo? Niwaombe Wanaikoma, kama mnataka maendeleo yaliyoshikamana, niwaombe endeleeni kuunga walioko kwenye madaraka kuchapa kazi. Hizi porojo porojo tunaoletewa kwa ajili ya uchonganishi, mara ho diwani wetu hatoshi. Hakuna diwani mwenye hela yake mfukoni kwa ajili ya kuleta maendeleo. Maendeleo yanaletwa na serikali. Kazi ya diwani ni kuisemea tu kata yake.